Nyinyi mnajua kwamba nchi yetu imeendelea kuwa amani na tulivu toka ilipoasisiwa mwaka 64, na imekuwa na amani na utulivu kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na wazee wetu waasisi, kuanzia baba wa taifa Mwalimu Nyerere na wenzake mpaka sasa. Ambacho tunahusiwa kila siku ni kwamba usipoitaka amani, kama unakerwa sana na amani, maana yake unaalika vita. Uongo kweli? Ukikerwa na amani unaalika nini? Vita. Halafu sehemu ambayo watu wamechoshwa na upendo inapatikana chuki. Ukikerwa sana na upendo inapatikana nini? Chuki. Na ukikerwa na ujenzi wa nchi kinapatikana nchi kugawanyika vipande vipande. Sasa niwaombe, kama kuna kitu kinachoharibu sana amani ya nchi ni watu kutotumia vizuri ndimi zao. Watu kutotumia vizuri ndimi zao, na wakati mwingine kujisahau katika kuzungumza. Wako watu wa Chama cha Mapinduzi huwa wanajisahau. Kuna wakati unasema neno, baada ya dakika 10 unasema hivi ilikuwaje mpaka nikasema vile? Ambacho tunaweza kuwaomba Watanzania ni kujitahidi kutojisahau, hasa katika maneno ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi. Wana CCM lazima wachague maneno wanayoyatumia, lakini pia ndugu zetu wa vyama vingine lazima wachague maneno wanayoyatumia, kwa sababu mwisho wa siku sisi na wao tunajenga nchi moja inaitwa Tanzania, ambayo wote tuna wajibu wa kuipenda na kuitumikia kwa nguvu zetu zote. Lakini pia hakuna taifa lisilo na utamaduni. Hakuna taifa lisilo na utamaduni. Hakuna taifa lisilo na maadili. Taifa likikubali kuacha utamaduni wake, taifa likikubali kuacha maadili yake, maana yake ni kwamba limeamua kuwa taifa mfu. Tuna mifano ya watu wengi ambao walipuuza maadili yao. Ukishafika mahala ukapuuza wazee, usitambue mchango wao katika taifa, ukaacha kuwaheshimu. Ukifika mahala ukimwona mama na mtoto mdogo usimpishe kiti wakati unaona kabisa anachoshwa na mtoto aliyoko mgongoni. Ni sehemu ya maadili yetu. Haya ni mambo ya kuyazingatia katika maisha, yanajenga taifa imara. Heshima ya mkubwa kwa mdogo, watu wazima kutambua kwamba wana wajibu kwa watoto, kila mtu mzima kujua watoto wote katika taifa hili ana wajibu nao kama watoto wake. Unapoanza kusahau nafasi yako kwa watoto wenzako, ndipo matukio ya ajabu yanapoanza kutokea kwenye taifa. Lazima kila Mtanzania, mtoto yoyote anayepita mbele yako, umuone kama mtoto wako na umpende kama mtoto wako.